Bwana Yesu atukuze kanisa. Naitwa Christina Michael na shuhuda tatu.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, yani mimi tumbo langu lilikuwa limejaa, yani ukiniangalia unaweza ukasema kwamba nina mimba miezi 6.
Lilikuwa limejaa.
Limejaa afu kuna vitu vinatembea. Nilikuja kwenye ibada ya kukomboa, operation ya kukomboa familia. Nikachukua keki ya upako.
Ndio.
Nilipochukua ile keki ya upako nikaila. Nilipokula ile keki nikasikia kuna kitu kimepiga pa. Alafu baada ya hapo tumbo lote likanywea.
Pale pale.
Pale pale.
Ukawa umepona.
Nikawa nimepona.
Uponyaji pale pale. Chapa tena makofi yenye ujazo. Ongeza tena kigelegele kikubwa.
Shuhuda ya pili. Hapa kwenye shingo yangu kulikuwa pia kuna kitu kinatembea tembea.
Ndio.
Kinapumua. Nilipokula ile keki sikusikia tena.
Hey. Pale pale.
Pale pale.
Makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Watatu.
Shuhuda ya tatu. Nilikuja kwenye ibada ya kikombe kipya.
Sawa.
Nilipotoka ibadani nilimwambia Yesu, naomba unionyeshe watesi wangu wa familia. Nikafika nyumbani nikaa nimekaa. Naangalia kwenye mlango. Nikaona kivuli cha Kuhani Musa kimepita. Alafu nikaona tena kuna mtu amepita. Kuhani akaniambia mfuate mwendee.
Unasikia kuhani anakuambia mfuate mwendee.
Mfuate mwendee. Nikasimama kwenye maombi. Nikaomba, nikapambana na hao watu.
Ndio.
Ilipofika asubuhi, mama mdogo akanipigia simu. Akaniambia dadako anaumwa sana. Aliponiambia anaumwa sana, akasema lakini dadako kuna vitu anaongea. Nikamwambia mama mdogo anasemaje? Anasema mbona unamwangamiza kwa moto wa madhabahu?
Wewe, hapana, hapana, hapana. Ungenyanyuka kwenye kiti chako. Hebu chapa, chapa, chapa. Makofi makubwa. Yaani huyo dada yuko wapi? Yeye yuko wapi?
Yeye yupo Msanga.
Manake anatamka, anakutamka wewe.
Ananitamka mimi na
kwamba unamunguza kwa moto wa madhabahu. Ni moto wa madhabahu kutoka madhabahu Yesu Kristo unaenda mpaka kule kijijini. Sema amina.
Anafichua sasa zile siri ambazo yani alizokuwa anazifanya.
Katoa siri zote.
Akasema nimemtumia maroho ya joka. Na kizazi chake nimekichukua nimeweka makaburini. Lakini kila akienda kwenye maombi, hayo maroho ya nyoka yanatoka yananirudia mimi.
Yanarudi kwake.
Ndio.
Ongeza, ongeza, ongeza. Kumbe unapokanyaga madhabahuni vinawarudia wao. Chapa makofi makubwa. Piga amina kubwa.
Kikombe kile kile walichokuchanganyishia watachanganyishiwa maradufu.
kile kile
Changanyishiwa.
Wachanganyishiwa. Yes.
Akanamwambia mama mdogo atakapoenda kukanyaga mto wa moto leo ninakufa.
Ngoja. Akawa
Akamwambia mama mdogo asubuhi leo akienda kanisani kukanyaga huo mto wa moto, mi habari yangu kwisha.
leo Hey, wewe mtesi anajua kabisa kwamba ni kuwazamisha waliojipanga kukuzamisha. Hebu chapa makofi, ongeza tena amina kubwa. Kwa maana yake ni kwamba anajua kinachoendelea ngomeni leo.
Anajua.
Anasema utakapokanyaga mtu wa moto leo, Manake wote waliojipanga kukuzamisha ndio wanakwenda kuzama.
habari yake kwisha.
Ruka juu, sema wazama. Ai! Hebu tikisika, tikisika hapo ulipo. Tikisika, tikisika.
Yesu ndiye ngome yangu. Yesu ndiye mwamba.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa.